Nao. Na sikutaka tu kujumuika nikiwa jukwani, nikaona na mimi nikiwashe. Na nimekuambia ni vile tu nimekutana na visiki sana pale. Kwa kila nikipiga hatua nakutana na Dickson Job. Nikirudi hivi nakutana na Mtasingwa. Lakini hata hivyo na wao watalala na viatu, wamekutana na striker la maana. Kwa hiyo jambo hili ni jema, na mimi natoa rai kwa vijana wetu waendelee na ubunifu wa aina hii na ushiriki wa aina hii, lakini pia na wananchi tuendelee kuwaunga mkono.
Kwenye usajili wako pengine hakukuwa na mvutano wowote kati ya timu Kibwana na timu Job, kwa sababu tumekuona ukicheza timu Kibwana leo.
Usajili pale kwenye usajili wamekuwa na mvutano mkali sana, walikuwa na mvutano mkali sana, lakini timu Kibwana walikuja na begi hasa. Timu Kibwana, timu Kibwana sio mchezo.
Walikuwa na pesa.
Mashabiki wanasema mheshimiwa, uligusa mpira mara 12, pasi 6 ukiwa umepiga nyuma. Una nini la kuwaeleza?
Hapana, inawezekana kwa sababu ya hamasa sana, inawezekana walikuwa wanachanganya mwelekeo, lakini timu imeenda na imepata nguvu hiyo ya kuweza kusonga mbele.
Sasa unamwambia nini Job? Maana yake mmefungwa magoli mengi sana mheshimiwa, na wewe ukiwepo ndani.
Mpira ni mpira, mpira ni mpira, na unajua pia timu hiyo niliyokuambia tuliokutana nayo ni timu tu na yenyewe ilikuwa nzuri. Kwa hiyo timu bora zilikutana, na timu bora zikikutana basi moja huwa inapata matokeo.
Kwa bonus wamekosa sasa.
Tutajipanga upya.